Endelea kukuza viwango vya imani yako ili Mungu azidi kukufungua kila mahali. Sasa hivi ni muda wa ushuhuda. Nipo na mama hapa. Tujitambulishe yeye anaitwa nani na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Salama.
Jina lako wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Eda Filimon Kidasi, natokea Ikingura.
Ikingula.
Ndio.
Okay, Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea vizuri kabisa. Nilikuwa naumwa kichwa nimepona. Halafu nilikuwa nakunywa pombe nalewa jinsi na mume wangu alikuwa anakuja kunifuata kilabuni. Kwa saizi anafurahia kabisa nilipokuja mahali hapa.
Now I do not drink alcohol.
Haulewi tena. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Asante sana mamangu. Kwa hiyo pombe usikii tena.
Saizi pombe sisi.
Now I do not have any
Haupendi.
Yaani nikiona hivi nakimbia kabisa.
appetite for alcohol. When I see it, I even run.
Ukiiona anakimbia kabisa. Ilisimia aone wasogeze namna hiyo ujisikii.
Yaani nakimbia kabisa.
Asante sana, mpigie Yesu makofi.
Okay, kichwa kilikuwa kinakusumbua kwa muda gani labda?
Kichwa kilikuwa kinanisumbua kwa mwezi mara mbili mara tatu.
Kwa muda gani? Kwa hiyo kila mwezi ni mara mbili mara tatu. Okay, na ulivyoona kichwa kinauma ukaenda wapi ili kutafuta suluhu la tatizo la kuumwa kichwa?
Nilienda hospitalini, walipima wakasema sina ugonjwa wowote. Sasa nikawauliza hiki kichwa kinachouma ni nini? Wakasema sisi chukua hizi dawa tu kunywa, unapokunywa hizi dawa utajisikia vizuri. Ni kweli nilikunywa zile dawa, nilivyomaliza dozi tu kichwa kikawa kimepona kidogo.
Kidogo.
Kilivyopona kidogo tena kikaanza tena. Kwa hiyo hapo sikurudi tena hospitalini.
Aha.
Ndio nikamuona mwenzangu Mama Melina wa Ikingula huko, akasema bwana, naomba nikupeleke kule kwa nani, kwa Mkane kule yule anaombea.
Hapo kichwa kinauma na bado unakunywa pombe.
Nikasema yani kichwa kinauma afu nakunywa na pombe. Kichwa kinauma bado nakunywa na pombe. Yani kiondoka asubuhi kurudi jioni.
Ni mama wa watoto wangapi?
Mimi
Unaishi na watoto pale pale nyumbani?
na mume wangu ninaye na watoto ninao watoto.
Kwa ulikuwa asubuhi unaamka mwenyewe.
Na yani nikiamka hivi naondoka.
Hufanyi kazi yoyote.
Wewe unakumbuka tu naendaga kilabuni kunywa pombe.
Kwa huko nyumbani watajisumbukia wenyewe.
Walikuwa napika wenyewe. Sasa nikasema
Kwa hiyo yani ulikuwa huwazi kwamba mimi ninatoka asubuhi narudi jioni, huko nyumbani hali ikoje na wewe ni mama.
unawaza tena shetani amekuingilia katikati.
Kwa hiyo ulikuwa huwazi kabisa.
Nilikuwa siwazi kabisa kabisa kabisa. Lakini saa hizi nilipokuja huko waniombee. Kwa kweli yani namshukuru kabisa.
Unaweza ukawa una kumbukumbu kwamba umeanza kunywa ni una miaka mingapi hapa toka umeanza? 2009.
2009 mpaka saa hizi.
Ni unakunywa tu.
Kunywa tu. Kunywa tu. Muda mwingine anakuja mume wangu ananifuata huko kilabuni, bwana twende nyumbani.
Na
Maana wale wahudumu wanaouza wale wanasema we mke wako amelewa. Unaona? Mke wako amelewa, njoo mfuate. Anakuja na baskeli, ananichukua, ananipeleka nyumbani na kesho tena natoka hivyo hivyo kilabuni kunywa pombe.
Yaani unachukuliwa unarudishwa nyumbani, kesho tena ni wembe ule ule.
Wewe ule ule. Yani nilikuwa afu sieleweki yani kabe.
Jamani. Kwa hiyo na baba naye alikuwa anakuambia nini labda kwa siku zote hizo unalewa na anakufuata? Alikuwa anakuambia nini au anasema nini yeye baba?
Baba alikuwa anachukulia uamuzi wa kusema hivi, huyu ngoja nichukue fimbo nipige. Ila mimi nilimwambia hivi, bwana usinipige na mwenzio ameniangamiza shetani. Kwa hiyo ukiwa unanipiga utaniumiza, ila mimi saizi roho yangu imetumikia kwenda kwa Mungu tu kanisani. Basi mimi nilikotoka kwetu Katenge nilikuwa ni Mkristo.
Aha.
Nilikuwa nasali kanisa kama kawaida. Kwa nilipofika pale majaribu yakaanza moja kwa moja mpaka leo.
Majaribu.
Ndio. 2009.
2009.
Ndio.
Ni miaka mingi imepita sana.
Sana sana.
Okay. Na vipi ulishawahi kujaribu kufikiria kwamba kabla hujafika hapa kanisani kwamba nitaachaje kunywa pombe au nifanye nini, au kuna sehemu ushajiuliza au kutafuta tu suluhu ya wewe kuacha pombe?
Nafikiri nilikunywa dawa yote. Sijanywa dawa.
Hata sehemu yoyote?
Sikwenda.
Hata kuwauliza rafiki zangu, labda mwenzenu nataka niache pombe.
Ndio huyo rafiki yangu huyo anayekujaga hapa. Huyo ndio nilimuuliza, nikamwambia bwana, nilimuuliza nikasema bwana, mwenzio naona kunywa sana pombe afu na kichwa kinauma kinatulia, kinauma kinatulia.
Okay. Kwa hiyo ulichokifanya ehe.
Itakuwa ni nini? Akasema wewe itakuwa nimekuangamiza ni shetani, twende kanisani ukaombewe. Na kweli nilipokuja hapa nilivyoombewa tu, nilikuwa siwezi hata kujitwisha hata ndoo hata nini, lakini saizi ndoo najitwisha, kuni najitwisha kama kawaida. Nilikuwa siwezi, saizi nafanya kazi zote.
Unafanya kazi zote. Aha. Kwa hiyo ulivyoombewa, mtumishi wa Mungu unakumbuka alitamka neno gani au ilikuwa ni unabii wa nini? Nini labda?
Pale hakusema kitu chochote kwa sababu nilivyodondoka wakanipeleka kule.
Okay.
Kwa hiyo fahamu yeyote nilikuwa sina. Kusema amenichukua amenipeleka kule hamna kitu.
Kweli kabisa. Na toka umefanyiwa maombi, ishai kutokea kwamba una kiu ya kwenda kunywa pombe?
Hamna.
Yaani hata ufikiri.
Hamna. Yaani saizi hamna kabisa.
Hata ukiwaona wenzako wanne wanakunywa,
Yaani naondoka kabisa. Kilabu naondoka kabisa.
watu hawakushangai au wanasemaje sasa?
Wanasema hivi wewe, yaani wewe umeacha pombe ulipokuwa nakunywa vile, ulienda wapi mwenzako na wenzako twende? Nikasema twendeni mkaombe kwa Mkane kule.
Ehe.
Mtabarikiwa na nyinyi. Iko tutakuja. Sasa wanapodanganya, wanadanganya wenyewe, wanamdanganya Mungu.
Hapana. Kweli kabisa. Hongera kwa hilo. Na baba ambavyo anakuona haunywi hivyo, hautumii pombe na umekuwa yani unachukia kabisa habari ya pombe.
Asante na.
Ehe, anasemaje?
Yani saizi anafurahia we.
Ehe. Eh.
Muda wote mpo wote nyumbani. Anafurahia sana.
Aisee. Kwa hata akienda mizunguko akitoka huko lazima anakukuta nyumbani.
Anakukuta nyumbani. Yaani raha tu saizi. Yeye mwenyewe amesema we manani we mimi nakushukuru kabisa. Ulikompeleka huyu. Huyu anaponya watu wote. Nikasema we mbona wewe ulikuwa unakataa?
Ehe.
Ulikuwa unasema usiende, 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 usiende. Unanikatalia mwenzako wakati Mungu amesha tayari ameshasema nenda.
Ehe.
Afu wewe unikataliage.
Haya. Sasa wewe Mungu amekusaidia, utumii pombe tena, hauna kiu ya kunywa pombe tena.
Ndiyo.
Hasa unawaambiaje wale ambao bado wanatumia pombe, wanakunywa pombe na hawajakombolewa?
Mimi nawaambia hivi jamani, twende kwa Mkane kule. Yuko hapo kuna nauli, wamesema kuna hela kubwa 20,000 kiingilio. Nikasema hakuna hela yeyote. Wewe utapoingia pale maombi kama kawaida, kama amekurushia lini nini unadondoka pale natoka kama kawaida, safu na kwa vizuri tu. Yuko ana sisi tutakuja. Sasa tutawabembeleza nyumbani kwao. Nyumbani kwao mimi siendi, ila mimi nitapotoka nyumbani ni kanisani.
Kanisani. Ila ukibahatika kukutana nao unawaelekeza.
Nawaelekeza nasema jamani, hizo pombe mnazokunywa hizo, njooni, nenda kwa Mungu saizi, nenda kwa Mkane kula na utabarikiwa.
Aya, asante sana, mimi ni kushukuru na hongera kwa kuvuka majaribu.
Haya, asante sana, nashukuru na mimi.